Kwanza mimi siamini kama nataka kusema kwamba Yanga inaweza struggle kwa kuondoka kwa Nabi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga ina wachezaji wazuri, quality players wako Yanga, wako Simba. Ukiangalia timu zao zote ziko bora, hata maandalizi yao pia yako bora. So hakuna kocha alikuwa bora duniani kwa sababu mimi ndio kocha peke yangu, hakuna mwingine tena. No. Kwa hiyo kwanza kocha ni kujifunza kwa mwenzio pia. So tumepata baadhi ya mambo ambayo ingawa tulikuwa tunaona kwenye game zake anapocheza leo, pengine mechi hii yuko away, mechi hii yuko nyumbani, anajiandaa vipi na hii game, anaipokeaje game, basi vitu ambavyo tumejifunza tumepata faida kwa vitu kama hivyo.
Pengine Nabi kuondoka kwenye ligi ya Tanzania na kuondoka kwa maana ya Yanga, kwako unafikiri Yanga itakuwa na struggle aina gani kufikisha hizi rekodi ambazo amezifanya kocha Nabi, kwa maana kwamba makocha ambao watakuja kuchukua nafasi yake watakuwa katika hali gani kuprove uongozi kwamba anaweza akafanya vizuri?
Kwanza mimi siamini kama nataka kusema kwamba Yanga inaweza struggle kwa kuondoka kwa Nabi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga ina wachezaji wazuri, quality players wako Yanga, wako Simba. Ukiangalia timu zao zote ziko bora, hata maandalizi yao pia yako bora. So kuondoka kwa Nabi, mimi nadhani kama Nabi ameondoka ni jambo la heri, kumwombea dua huko anakokwenda, kwa sababu hawezi kuondoka Yanga Afrika wakati alikuwa anapata maslahi mazuri, huko pengine alikokwenda huko amepata maslahi mazuri zaidi. So huwezi kusema kwamba mtu kaondoka, mtu kama watu wa Tanzania au kwenye ligi yetu sisi tusikitike kama makocha, no. Najua atakuja kocha mwingine pia naye ataleta challenge, kwa sababu Nabi ameacha kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo kuondoka kwake ni kuzuri, kwa sababu anaondoka wakati ameacha mafanikio makubwa kwenye klabu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo huko anakokwenda pia atapewa heshima kubwa, naamini huko alikokwenda akapata malipo mazuri. Kwa hiyo it means kwamba kocha yote atakayepewa nafasi ndani ya Yanga Afrika pia atahakikisha kwamba anapambana kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye ubora ule ule uliokuwa mwaka jana, mwaka juzi.
Ulifanya mambo makubwa sana ukiwa na Geita ya kawaida sana mpaka kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Unafikiri ukipewa mikoba hiyo unajua wapi pa kuanzia?
Ni kazi ambayo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, sababu kwa Geita Gold ilikuwa kazi ngumu zaidi, kwa sababu unajua Geita Gold kama nilivyosema ni tofauti na Yanga Afrika. Geita Gold wachezaji wake quality players unaweza kusema unawahesabu, lakini kwa timu kama Yanga karibu wachezaji wote ni quality players. So kazi inaweza kuwa ikawa ngumu kutokana kwamba kama nilivyokuambia, kutokana na jinsi yule aliyeondoka ameacha matunda mazuri pale Yanga Afrika. So hata Geita Gold hivyo hivyo ilivyokuwa tu.
Rekodi ambazo amezitengeneza Nabi kama kocha za kufika mpaka fainali, kama kwa upande wako mfano ndo mtu anapewa na majukumu ya kusimamia hiyo nafasi ambayo alifanya Nabi, unaona ugumu gani ambao anaweza kukutana nao, hasa kwa sababu Yanga tayari wanabadilisha malengo yao ya awali ya kutaka nao kufika labda fainali, kubeba ubingwa? Kocha mpya atakuwa katika hali gani mara baada ya kuondoka kwa Nabi?
Mimi nasema ni kazi ambayo sio kazi rahisi. Lazima utambue ndugu mtangazaji, sio kazi rahisi, kwa sababu nadhani kama nilivyokuambia Nabi ameacha kitu kikubwa sana. Amekwenda mpaka kombe la shirikisho mpaka finali. It means na wewe kocha unayekuja pale unataka ufanye kama alivyofanya Nabi, pengine ikiwezekana ukachukue kombe, sio kufika tena finali, kwa sababu Nabi ameshafika finali. Wewe ndio uende pale ukachukue kombe. So sio kazi rahisi. Kocha yote atakayeingia ndani ya Yanga itakuwa kazi ngumu, itakuwa kazi jepesi. Kwa hiyo itabidi lazima kocha yote atakayeingia ndani ya Yanga Africans lazima hakikisha kwamba unakwenda kupambana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba Yanga Africa inakuwa kwenye ubora ule ule alioacha Nabi.
Kaze naye anaondoka, pengine kwa upande wako unaona inakuwaje? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaacha hata viashiria vile ambavyo alikuwa vya mwendelezo, kwa maana kocha mkuu na kocha msaidizi wote wanaondoka ndani ya Yanga. Kwa upande wako unafikiri kulikuwa na sababu ya kuondoka wote na Yanga kuachia wote? Kwa nini asibakie mmoja mtu kama Cedric Kaze aendelee kuwa sehemu ya kuinua kikosi cha Yanga?
Siwezi kuingilia sana hapo, siwezi kuzungumza sana kwa sababu unajua ndani ya timu uongozi ndio wanaojua nini kinachoendelea, nini kinachotokea ndani ya Young Africans. So sipendi kuongelea jambo hilo kwa sababu nadhani kila timu ina mambo yake na kila timu ina maamuzi yake.
Kwa wewe sasa ukipewa nafasi ya kuwa kocha msaidizi ndani ya Yanga, kuna uwezekano wa kuwa na urahisi, kwa sababu kwa ulikuwa bosi kwa Geita Gold FC, kuwa kocha msaidizi ndani ya Yanga, timu ambayo unaipenda damu kabisa,
Kwanza mzazi mfahamu kwamba kuwa ndani ya Geita Gold na kuwa ya Young Africans ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Lazima ulifahamu hilo. Unapokuwa ndani ya Geita Gold uwe kocha mkuu, unapokuwa Yanga uwe kocha mkuu, uwe kocha msaidizi, ni vitu ambavyo tofauti. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ambayo ina watu wengi, ina washabiki wengi, so ni vitu ambavyo viko mbali kabisa hivyo. Sasa nadhani tayari nishakupa jibu ambalo lililo rahisi na jepesi kulifahamu.
bila shaka utakuwa unatamani siku moja itokee tena urudi Jangwani kama kocha.
Kwa sababu nilishakaa Young Africans, kwa sababu siku yote hapo kuna Yanga hakuna jambo geni na hakuna cha kushangaa, kwa sababu tayari nishafanya kazi zaidi ya miaka 5, 6, 7 pale. Kwa hiyo hakuna cha ajabu.
Alivyoondoka Mpole, Kwenda FC Lupopo, ulimiss kitu gani kutoka kwa Mpole?
Limisi kwa maana kwamba unajua kama unafahamu kwamba George Mpole kila wakati muda wote alikuwa anatamani kufunga goli wakati kwa Geita Gold. Ndio kitu ambacho alikuwa ananifurahisha mimi au ananitamanisha mimi kwa wakati kumuona Mpole yupo ndani ya Geita Gold. Kwa sababu muda wote yeye George Mpole, iwe kwenye mazoezi iwe kwenye mechi, muda wote yeye anatamani kufunga goli. Na hiyo ndio kazi ya striker ambayo unamuona kwamba yuko serious na kazi yake. Kwa sababu kweli alipoondoka nilisikitika sana, lakini kwa hakuna namna, kwa sababu tayari alishafanya mazungumzo na baadhi hiyo timu yake Lupopo na viongozi wakampa baraka zote aondoke, basi sikuweza kumzuia.
Na kwa sababu sasa ameenda kule na inasemekana ligi ya kule hakuweza hata kucheza mchezo wote kutokana na hali ambayo ilikuwa inaendelea, kutokuwa na hali ambayo inaruhusu ligi kuendelea. Kwa upande wako ulijisikiaje kuona mtu kama Mpole anakosa kucheza na ukiwa ametoka huko kwenye ligi nzuri kabisa Tanzania?
Kwa kweli nisikitika sana. Nadhani umeona hata kwenye national team hakuweza kuitwa kwa sababu alikuwa hachezi kule, kwa sababu na ligi yenyewe ilikuwa na mambo ya ule matatizo ya kivita wenyewe kwa wenyewe yamesababisha ligi ikasimama. Kwa hiyo George Mpole sijajua sasa katika kiwango gani, lakini naamini kwa sababu George Mpole ni mtu ambaye sio mvivu wa mazoezi, anapenda mazoezi. Naamini kama akirudi Tanzania au kwenda kokote kule, anza karudi kwenye kiwango kile kile alichokuwa nacho mwaka jana.
Kocha Felix Minziro, msimu huu kulitangazwa kategori za makocha, kocha bora, jina lako halikuonekana, lakini msimu uliopita ule ulikuwa miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanagombea, ukiwepo wewe Nasri Nabi, na wewe pia ulikuwepo katika kategori ya kocha bora. Msimu huu hujaonekana, sababu ni nini ambazo zimekufanya usionekane kwenye kuchaguliwa kuwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye kinyang'anyiro cha makocha bora?
Pengine naweza kusema kwamba kutokana na matokeo, kwa sababu najua mwaka jana ilishika nafasi ya 4 na nafasi ya 4 hiyo ilishika, haikuwa rahisi, lakini nasema kikosi changu kilikuwa kiko vizuri. So msimu huu nadhani kikosi changu kimetetereka kama nilivyokuambia hapo awali, kikosi kimetetereka, dirisha kubwa sasa imeondoka kina Mpole, imekuja dirisha dogo sasa imeondoka. Sasa bado lakini naendelea kumshukuru Mungu kwamba nimeweza kushika nafasi ya 6. Basi sikuwemo msimu huu. Yote namshukuru Mungu.
Umeridhika kutokuwemo?
Nataka kusema nimeridhika kwa sababu nadhani pengine makocha bora wanaogombea wanakuwa wawili watatu. Ndani ya nafasi 3 au ya 4 simo, nimekuja nafasi ya 6. Kwa hiyo na mimi naweza kusema basi wanaochagua ndio wamechagua hiyo.
Kaze naye anaondoka. Pengine kwa upande wako unaona inakuwaje? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaacha hata viashiria vile ambavyo alikuwa vya mwendelezo, kwa maana kocha mkuu na kocha msaidizi wote wanaondoka ndani ya Yanga. Kwa upande wako unafikiri kulikuwa na sababu ya kuondoka wote na Yanga kuachia wote? Kwa nini asibakie mmoja mtu kama Cedric Kaze aendelee kuwa sehemu ya kuinua kikosi cha Yanga?
Siwezi kuingilia sana hapo, siwezi kuzungumza sana kwa sababu unajua ndani ya timu uongozi ndio wanaojua nini kinachoendelea, nini kinachotokea ndani ya Young Africans. So sipendi kuongelea jambo hilo kwa sababu nadhani kila timu ina mambo yake na kila timu ina maamuzi yake.